Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, nikikutangazia live kutokea hapa kwenye viwanja vya Next Door Arena. Tayari maandalizi yameshaanza kufanyika, maandalizi ya kumtafuta mshindi wa Bongo Star Search 2019. By the way, kama ambavyo unaweza kuwa unaona maandalizi ya eneo zima tayari yameshafanyika, watu wanaendelea kujipanga. Kama unavyoona pia watu wanapamba viti ili viweze kukaa kwenye style ambayo wanatamani kuona kwamba mambo yanaweza kukaa poa zaidi, na at the end baadaye live kwenye huu ukumbi mambo yote yatakuwa yanamalizika, mambo yote yatakuwa yanafanyika kama ambavyo watu wamepanga. Sasa hapa kuna baadhi ya washiriki ambao hawatokuwa sehemu ya hiki ambacho kinaenda kufanyika kwa sababu wameweza kutolewa mapema, na kama mnakumbuka siku ya jana pia wakati mashindano na michuano inaendelea ya Bongo Star Search, tayari kuna baadhi ya watu ambao waliondolewa na walikuwa na nguvu za hali ya juu zaidi kwenye haya mashindano. Nakumbuka siku ya jana HBTV tulisogezea sababu kubwa zaidi za moja kati ya washiriki ambao walikuwa wanaongelewa sana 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 sana, na huyu sio mwingine, alikuwa anafahamika kwa jina la Hamisi, kijana kutokea Kigamboni, Kigambonino, jijini Dar es Salaam, ambaye aliweza kuiteka mioyo ya watu wengi ambao walikuwa wanapata airtime ya kuweza kuangalia kila ambacho alikuwa anakifanya. Lakini pia Hamisi tulipata airtime ya kuweza kuzungumza naye na akajaribu kuelezea namna gani ambavyo ataimisi BSS, lakini pia ni vitu gani ambavyo kwa upande wake yeye anaona kama ni vitu ambavyo vimemsababishia yeye kuweza kupoteza uwepo wake ndani ya BSS. Nakumbuka kuna posti pia aliweka kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram, posti ambayo ilikuwa ni interview ambayo ilifanywa na moja kati ya media kubwa tu hapa nchini Tanzania, na walikuwa wanafanya na Master J ambaye ni moja kati ya watu ambao walikuwa ni majaji wa kila ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya BSS. Sasa kwenye ile posti nakumbuka ambacho aliweza kuongea Hamisi, alisema kwamba hapa ndipo ambapo tatizo lilianzia, na Master J aliulizwa swali, vipi unamzungumziaje kijana Hamisi ambaye Watanzania wanamlilia? Unazungumziaje kipaji chake ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu mpaka Watanzania wanafikia hatua ya kumlilia? Yeye alisema mimi ngoje niseme tu ukweli, ngoje mimi niongee ukweli. Hamisi kiukweli hajui, yani kipaji chake ni cha kawaida mno, isipokuwa tu kile kitendo cha kulialia, kuvaa vibaya kinawafanya Watanzania wazidi kumpenda sana, na ni miongoni mwa vitu ambavyo nadhani ni kama trick ambayo yeye ameamua kuitanguliza mbele, na at the end leo Watanzania wote wamekuwa wakimlilia sana. So Master J akawa amezungumza mambo mengi kuhusiana na Hamisi na mashindano yote ya BSS, akasema kwamba kwa hapa kwenye mashindano ambayo yanaendelea sasa hivi kuna washiriki wakubwa na wenye uwezo mzito zaidi kuliko hata Hamisi, lakini wao labda huenda nyota zao hazijang'aa kama ambavyo ya Hamisi imeng'aa kwa Watanzania, na ndiyo maana pia wanaonekana kama kwamba hawafahamu na uwezo wao ni wa kawaida vibaya mno. So Master J akawa amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na namna ambavyo yeye anamchukulia Hamisi na has_billion. Ikabidi nikuletee hiyo kama moja ya vitu ambavyo Hamisi yeye amesema kwamba bwana, hapa ndipo ambapo tatizo lilianzia, na kitendo cha yeye kuweza kutoka ndani ya BSS amewashukuru tu kwa kila ambacho kimefanyika, maana hata kama singewashukuru hakuna ambacho angeweza kufanya cha kumfanya aweze kurudi tena ndani ya BSS wakati tayari alikuwa ameshaondolewa. By the way, pia leo wakati nina jaribu kuangalia vitu ambavyo Hamisi alikuwa anavifanya, lakini pia namna ambavyo alikuwa anaongea, nimegundua pia kuna baadhi ya media nyingi sana ambazo zimefanya exclusive interview na Hamisi.
Na Hamisi ameweza kuongea uhalisia wa namna ambavyo maisha yalimuwea ndani ya BSS, lakini pia namna ambavyo Watanzania walimpokea na ni kwa nini Watanzania walimpokea. Hapa nikiwa maeneo husika ambapo leo tunategemea kuiona fainale ya Bongo Star Search 2019. Leo nategemea kwamba Hamisi huenda angekuwa ni moja kati ya watu ambao tungeweza kuwaona kwenye hili jukwaa hapa na ukumbi mzima ambao tayari umeshaanza kuandaliwa. Najaribu kuangalia pia pale mbele, naona kuna baadhi ya watu ambao wako wanatengeneza maandalizi namna ambavyo wataperform, wanatengeneza rehearsal, yani wanafanya rehearsal kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usiku wanafanya maangamizi ya kutosha, na ni moja kati ya vitu ambavyo naweza nikaviona na nikavishuhudia live hapa. Lakini kama ambavyo naweza kuona mazingira yote ambavyo yameandaliwa, mazingira yako fresh kiukweli kabisa. Naona Miss MC MS, yani Miss Paulsen, Madam Rita amejiandaa kwa viwango vikubwa ili kuhakikisha kwamba anafanikisha mambo yote ambayo yameandaliwa. Lakini pia by the way, kwanza naomba mnisamehe, kuna mwangwi fulani kutokana na haka kachumba ambako nimeingia ili niweze kuingiza voice kwa ajili yenu wana HBTV ambao mnanitazama right now na mnatazama maandalizi pia ambayo yako yanaendelea. Ni moja ya vitu ambavyo ni vikubwa na vya msingi sana. Sasa ningetamani niweze kukuinform jambo moja kwa kila ambacho ninakiona hapa kuhusiana na Hamisi, watu ambao watakuja na matukio yote ambayo yatakuwa yanaendelea kupitia hapa hapa ndani ya huu kumbi ambao tunategemea baadaye kuwarushia matangazo live, ambao tunategemea na nyie mtaenjoy namna ambavyo show nzima itakuwa inaendelea. Na kikubwa zaidi ambacho natamani ni wainform ni kwamba baadaye tunategemea kumpata mshiriki namba 1 na mshindi wa BSS miaka hiyo mingi ambayo imepita. Anafahamika kwa jina la Jumanne Idi, moja ya washiriki ambao walifanya vizuri, na nakumbuka wakati nafanya exclusive interview na mshindi pia wa BSS 2009, anafahamika kwa jina la Pascal Cassian. Kama pia mliweza kuangalia interview ambayo ilipita pia, very soon mtaiona kwa sababu pia nitaiweka community ama ingia sehemu ya community hapo kwenye channel yetu hii ya HBTV, mtaona hiyo interview ambayo nilifanya na Pascal Cassian. Aliweza kuzungumzia pia namna ambavyo Hamisi alikuwa anamchukulia yeye, akasema kwamba ni wa kawaida. Kiukweli kabisa ni wa kawaida, isipokuwa muonekano wa namna alivyoingia basi anaonekana kama vile anajua. Aliongea hivyo, lakini tukija kwenye uhalisia bado Watanzania wameendelea kumpenda na kumkubali vile vile ambavyo yuko. Lakini kwa upande wa Walter Chilambo, nilijaribu sana kutumia muda wangu kuhakikisha kwamba ninampata kwa ajili yenu wana HBTV, lakini ilikuwa ni ngumu kwa upande wake. Lakini leo pia nategemea kuwa naye na exclusive interview na yeye pia hapa hapa ndani ya HBTV. I guess mtaniona kupitia hapa ndani ya HBTV, lakini pia atakuwa kwenye eneo hili la tukio zima ambapo litakuwa linaendeshwa. Na tukiachana na Walter Chilambo, tunategemea pia kumwona mmoja kati ya washindi, lakini sasa hivi wanaendelea kufanya mziki vizuri sana. Kara Jeremiah atakuwa ndani ya jengo, atakuwa hapa in the building, na atakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watafanya mambo mengi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kile ambacho kimepangwa basi inakuwa ni zaidi ya sherehe. Vile vile tunategemea kuwa na wasanii wakubwa zaidi pia ambao wamejipanga kuja kutoa show na support kwa ajili ya kufanya hili liweze kuwezeshwa na kuwa jema zaidi. Basi tunategemea na wao kuwaona hapa hapa ndani ya HBTV. Mimi nikualike, make sure kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele kwa sababu hakuna story ambayo itakupita. It's 24/7, yani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Eti kuna mtu ana tiketi ya BSS mpaka sasa hivi, make sure unaipata mapema. Mimi leo nimetimba mpaka Club Next Door Arena kwa ajili ya kuhakikisha kwamba naangalia kitu gani ambacho kinaendelea. Huwezi kuamini kwamba mambo yamenoga, mambo yametaradadi huko. Kwa hiyo Baadaye tunaweza kumpata mshindi wa Bongo Star Search mwaka 2019 msimu wa 10 atakuwa nani? Hamisa tuko naye, lakini tiketi za wengi sana unamwangalia, maybe anaweza akawa ni Meshak, lakini mwingine anaweza kusema maybe anaweza kuwa Patricia, mwingine anaweza kuwa labda Patrick, labda Leonard. Lakini kila mtu ana kwake bana. Make sure baadaye unafika pale kuangalia nani atakuwa mshindi. Pata tiketi yako mapema kabisa kama uko Dar es Salaam, make sure unafika pale Club Next Door. Mimi nimefika hapo kuangalia kitu gani na ukumbi uko vipi, kila kitu kipo vipi, stage iko vipi. Bana, mambo yako vizuri sana. Enjoy kutazama. Hao ndio maandalizi ya Bongo Star Search mwaka 2019. Naitwa King B, the only one, the best one presenter ni Bongo Tanzania. Bye bye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.